Yes bana, mtazamaji wa Cawabe Sports, niko na mchezaji wa TRA United Makame. Uko vizuri kaka?
Niko vizuri nashukuru. Sijui wewe. Safi kabisa mwanangu.
Mnyamwezi kabisa.
Kabisa mwanangu.
Tuanzie hapa TRA hivi sasa, timu ambayo unaitumikia, maisha yanasemaje pale?
Maisha safi tu, nashukuru. Maisha yako poa.
Sawa, tukizungumzia kwa upande wa kikosi na wenzako, namna ambavyo mnaishi kambini, mipango yenu kutokana na ugumu wa ligi namna ambavyo ilivyo hivi sasa.
Kila siku tunaongea na kila mmoja wetu unayemwona hapa anajua umuhimu na changamoto ya ligi msimu huu. Kwa hiyo tunajua tunachokifanya. Yaani napenda kulizungumza hilo neno hilo. Tunachokifanya tunakitambua. Kama hapa tumefanya vizuri, tunahitajika tuongeze. Kama hapa tumefanya vibaya, tunahitajika tufanye vizuri. Yeah.
Sana sana tangu mwanze kucheza, jana mlicheza mechi yenu na Simba Sports. Tukaona mechi kidogo ikawa sio nzuri kwa upande wenu, mkapoteza kwa goli 3. Kwa mchezo ulivyotizama, mliona labda Simba Sports walizidi wapi?
Hamna kitu ambacho kilichozidi, bali ni mipango tu imekataa, na unajua sometime kwenye mpira mambo yote yakikataa, huna jinsi tena, huna jinsi. Huna jinsi. Sisi tumekubali, tumefungwa tu, ila wana deni letu na watalilipa, na kuahidi, na kuambia. Si upo hapa leo tarehe ngapi leo, 20 ngapi? 23 eh? Wanalilipa deni hili.
Kwamba unataka kuniambia Simba wakirejea Arusha?
Tunawafunga kaka.
Nilizungumza pia na Nado, nadhani unamfahamu mchezaji mwenzio, akasema hiyo kauli. Sasa najaribu kuunganisha kufahamu kitu gani Makame, kitu gani labda kinawafanya mnajiamini namna hii.
Tunawafunga sio kujiamini. Yaani kitu ninachokiongea mimi ndio kitu ambacho anatakiwa aongee mwanaume. Mwanaume yote anatakiwa awe hivi kama mimi. Kwa sababu haiwezekani wewe leo umenipiga eti niseme bwana pambano lilokuja pia utanipiga tena. Uongo huo. Wanaume huko hivyo. Wewe umenipiga mimi pambano lilokuja naongeza bidii na fight nipate ushindi. Na nakuahidi. Nakuahidi. Maneno asianguke.
Nitakuja Arusha Makame, nitakuja Arusha.
Isha, sawa, njoo, njoo.
Si baadaye kutufunga kufuata Makame bado ukanikimbia.
Njoo. Njoo, njoo. Njoo mwanangu.
Sawa. Mimi napenda aina ya uchezaji wako, toughness ya kutosha. Kuna siri gani wachezaji wa Kizanzibari hususan wanakuwa na hii hali? Nikiwatizama wengi Mudathir Yahya
Unajua nikikuelezea kitu utakuwa huelewi. Unajua hivi Fei mnavyomuona. Fei unajua alikuja Azam under 20 akarudi.
kwamba alifeli.
Hakufeli.
Lakini alikuwa bado hajakaza.
Yaani yuko unajua mimi kilichonifelisha Simba nini? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo, hamna kitu chingine.
Sasa
Yaani nimetoka na mpira wa Zanzibar nimekuja na huku. Wakati Zanzibar kuna mpira wao wanacheza ambao wetu tunacheza ni. Hata ukituona hizi mechi za kawaida tunacheza, ule ndo mpira wetu sisi Zanzibar.
huo mpira upo Zanzibar peke yake.
Leo huku kuna mpira wao. Sasa sisi tumetoka na mpira wa Zanzibar tumekuja nayo huku. Kwa hiyo na ndio maana tumefanya hivyo.
Tofauti sasa ukiniambia mpira wa Zanzibar unaniacha kidogo Makame.
Yaani nakwambia vipi? Yaani mpira huku uko tough sana. Zanzibar mpira wake sio tough.
Sasa mbona nyinyi ndo tunaona mnakuwa sasa ni wagumu sasa?
Ndio tumerudi tena, ndio tumekuja na style yenu.
Unamwona Mudathir muda wote anavoja jana.
Si ndio nakwambia, sio huyo tu, hapo wengi. Maliki ya Grey, wewe umemwona anavyocheza Lau, sijui nani hao.
Kwa wewe bwana mchezaji, timu gani ukutana nao unasema leo shughuli ninayo, kuna fulani hapa na nitapata tabu kweli kumkaba?
Mimi bana siwezi kukwambia. Mimi siwezi kusema timu fulani. Kwa sababu sijui kiukweli. Sijui. Mimi timu zote naona tunacheza tu. Tunacheza basi.
Na hakuna unayemhofia.
Yaani siwezi kwenda uwanjani eti nikasema labda nina hofu na mtu fulani.
Lakini Balala Libasege jana uliliona.
Mimi nilikuwa sipo.
Sasa nafahamu ulikuwa haupo lakini si ulimuona?
Mchezaji mzuri.
Ndio nazungumzia so, labda wewe ukiwa uwanjani unaweza tu kuhakikisha, maana mnarudiana naye.
Nakwambia vipi, mchezaji mzuri, siwezi kusema labda ati nitamkaba, nitamfanya nini. Mchezo wa mpira hutaki hivyo kwanza, hutaki maneno maneno mingi. Hautaki.
Unataka action zaidi.
Ni mchezaji mzuri.
Labda tutarajie sasa baada ya TRA kumuona wapi tena Makame?
Sijui Mungu ataponipangia. Sasa tunaenda kwa imani za Mungu bana. Mungu atapotupangia hapo hapo. Sasa kama nimecheza championship Geita. Yaani mimi niko misingi hiyo kaka. Yaani mimi si force, yani unajua ile si force, yani ile nikaonekana ile oh iwezekane. Yani mimi ikiwa nyeusi fresh hii najua hii nyeusi.
Natafuta sehemu ambapo kuna wepesi mimi nakaa.
Nafikiri unatamani sasa tena kurejea Simba Makame.
Hamna, mimi ndo maana nikakwambia vipi? Mimi sehemu yoyote nafanya kazi kaka. Usishangae hapa unanikuta mimi hapa nacheza timu yangu. Lakini usishangae msimu ukipinduka labda unaweza kunikuta daraja la kwanza.
Na wala wewe hata hujali.
Sasa najali nini?
Kinawaka popote.
Mungu kakupangia unafanyaje? Kwa sababu kila kinachotokezea leo wewe Mungu kakupangia wewe ukutane na mimi, uongo?
Kweli.
Huyo ni Mungu kaka. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kubishana na Mungu. Mimi kila ninachokutana nacho mbele, yani mimi mfano nikienda mbele nimejikwaa labda nimeanguka, najua hii Mungu kapanga. Mimi sina imani sijui atakuwa mtu fulani, mimi imani hizo sina.
Na wewe kumbe ushirikina wewe hujawahi kuwazaga.
Sijawahi mimi kwenye maisha yangu kaka.
Lakini stori za kambini unasikiaga wenzako wakizungumza.
Hata ningezisikia mimi najua wanafanya uchale tu. Amini.
Na hujawahi ku entertain hata kidogo.
Hata siku moja. Hata siku moja.
Lakini si unasikiaga kwamba fulani kampiga mwenzake jiwe, kamuibia soksi.
Nasikia. Hiyo sisikii na. Sijawahi kusikia mimi. Mimi nikiibua socks naenda kwa kit manager naomba socks nyingine. Sipigi hata mnini. Mnada. Sijui nani kachukua socks zangu hapana.
Haujaufanyaje hiyo vitu?
Naenda kwa kit manager nachukua socks nyingine. Sina muda huo mimi baba. Mimi ukiingia chumbani kwangu nikutana na misala nini tasbihi, mimi muda wote.
Makame kama zote. Muda wote mtu wa Mungu.
Mimi muda wote kaka napiga zikri kaka. Mimi namshtakia Mungu tu.
Makame, nikushukuru sana.
Asante.